Kuanzia tarehe 4 ya mwezi huu wa 5 mwaka 2021, Rais wa awamu ya 6 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atafanya ziara rasmi ya siku mbili katika nchi jirani ya Kenya. Katika ziara hii Mheshimiwa Rais atakutana na mwenyeji wake Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Lakini akiwa nchini Kenya atakuwa na mambo kadhaa atakayoyafanya. Miongoni mwake, kwanza atahutubia bunge la Kenya. Litajumuisha wabunge wa mabunge yote mawili. Atahutubia bunge hili na kuzungumza masuala mbalimbali yanayohusu uhusiano na ushirikiano wa Tanzania na Kenya. Unafahamu nchi hii ni nchi ambayo licha ya ujirani wake na Tanzania, lakini ni nchi ndugu na marafiki. Kwa hivyo katika mkutano huu Mheshimiwa Rais anatarajiwa kuzungumza mambo kadha wa kadha yanayohusu uhusiano huu, kuuimarisha zaidi, kuukuza zaidi kwa faida ya pande zote mbili za Tanzania na Kenya. Na siku ya tarehe 5 ya mwezi huu wa 5, yani siku inayofuata, Mheshimiwa Rais atahudhuria jukwaa la wafanyabiashara. Jukwaa hili litajumuisha wafanyabiashara wa Tanzania na wafanyabiashara wa Kenya wakijadiliana juu ya fursa mbalimbali za uwekezaji na biashara kati ya nchi hizi mbili. Na itakumbuka kwamba nchi ya Kenya ni nchi inayoongoza kwa uwekezaji hapa Tanzania, hapa barani Afrika. Kwa hivyo ni mdau muhimu sana wa maendeleo kwa nchi yetu ya Tanzania. Imempendeza Mheshimiwa Rais kuhutubia katika jukwaa hili na kuzungumza na wafanyabiashara wa pande zote mbili, kuwaeleza fursa mbalimbali zilizopo kwenye nchi zetu, maeneo ambayo wanaweza kuja kufanya biashara, kuja kuwekeza, ili Watanzania na Wakenya waweze kunufaika katika sekta hii ya biashara. Kwa hiyo ni ziara ya siku mbili ambayo pia itamwezesha pia kufanya mazungumzo na mwenyeji wake pamoja na mambo mengine ambayo yatajitokeza yenye manufaa kwa nchi yetu. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais anatarajiwa kufanya ziara hii na baada ya hapo atarejea nchini kuendelea na majukumu yake ya kawaida.